Gentlemen, now as we turn the purpose of evening gathering, we are here not only to mark the close of our annual conference, but also to recognize and celebrate the winner of the best presented financial statement for the year 2024. I would like to extend my sincere congratulations to the reporting entities from both public and the private sector that have participated in this prestigious competition, as well as to the team of experts who diligently evaluated the submitted financial statements. Stands as evidence to the excellence and compliance with the financial reporting standard disclosure requirement in Tanzania. I offer my sincere congratulations to all the winners across 16 categories for their brilliant work in preparing their financial statement.
GIPSA, the third winner.
Tumefurahi sana na kwa sababu tuzo hizi zinaonyesha ubora wa hesabu zetu, lakini pia uzingatiaji wa sayansi ya maandalizi ya hesabu za kihasibu katika taasisi ya GIPSA. Si mara ya kwanza kufika hapa na kupata tuzo. Kila wakati tunaona tunasogea mbele, na ninawashukuru timu ya GIPSA, wahasibu na kada zingine zote kwa namna ambavyo wamejitoa kuweza kutufikisha hapa. Ni tuzo nzuri kwa sababu pia zinaonyesha wadau wetu wanaofanya shughuli na sisi, kwanza kuhakikisha kwamba hesabu zetu zinaandaliwa kwa kutumia sayansi zilizothibitishwa na NBAA, lakini pia tuko tayari kutoa kwa uwazi vigezo vyote vilivyotumika katika kuandaa hesabu hizo. Kwa hiyo ni hatua kubwa imepigwa na GIPSA, na niwahakikishie kwamba mwaka ujao tutakuja tukiwa bingwa kabisa, na katika kategori hiyo tuliowekwa najua tutakuwa wa kwanza. Ninawakaribisha wadau wote, wadau wetu wa serikali, wananchi kwa ujumla, kuendelea kufika katika ofisi zetu, kuendelea kupata huduma bora. Na kwa tuzo hizi tayari tumewaonyesha kwamba sisi tuko na uwazi, tuna hesabu zetu zimeandaliwa kwa utawala bora na vigezo vyote vilivyowekwa na NBAA. Karibu sana GIPSA, karibu wakala wa huduma ya ununuzi serikalini. Na sisi ni taasisi ya Wizara ya Fedha. Naomba nisisahau kuwashukuru Wizara ya Fedha kwa kuendelea kutupa miongozo mizuri ambayo ndio imetufikisha hapa siku ya leo. Na ninawashukuru watumishi wenzangu, viongozi, wakuu wa idara, wakurugenzi, wakuu wa vitengo, meneja katika mikoa yetu yote kwa kuweza kuhakikisha kwamba siku ya leo inakuwa siku bora kabisa, siku mzuri kabisa wa GIPSA. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.